Tito 2:3 mpaka 5. Nazungumza na vijana wa kike na akina mama. Biblia inasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, na kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Nisikie, hiyo ndo kazi ya wanawake. Haya mengine mlijitakia wenyewe. Wakae nyumbani mwao, wawafundishe watoto wao habari ya kumjua Mungu, ili jina la Bwana lisitukanwe. Maana yake popote linapotukanwa jina la Bwana, mwanamke hakukaa vizuri. Leo mmetupa product ya mabinti wa hatari sana, ambao anaweza akashona shela la harusi limeburuzika mpaka kule mlangoni, yeye yuko hapa, lakini maziwa yake hayajafunikwa hata kidogo. Kuna haja gani ya kufunika ardhi mpaka kule nje, lakini mwili wake akauacha wazi, sehemu za siri zikawa wazi? Kuna haja gani? Hicho kitambaa si angewapelekea huko watu wakashona majora meupe wavae wakiwa wanamtumikia Mungu kwenye ibada. By the way, hata kwa vijana tunahitaji magauni hayo meupe. Pelekeni hivyo vitambaa huko, tushoneni magauni, kuliko gauni linaburuzika mpaka kule, lakini maziwa yako nje. Unamwonyesha nani? Si umeshaolewa binti? Mnampa kazi mchungajiana na wazee wa kanisa kwanza kurekebisha mavazi ya kike. Watoto wanaovaa vibaya hawajaanzia hapa kanisani, wametoka kwenye nyumba zenu. Na bahati nzuri wanapotoka nyumbani, mama ulimtazama ukamwambia, my daughter you look so beautiful, wewe ni mzuri mwanangu. Akageuka kwenye kioo akajiangalia, akageuka na upande huu akasema, yes, hapa nimetoka. Akija kanisani akimkuta Dr. Victoria Kisombe pale mlangoni, dokta akamwambia, dada hujavaa vizuri. Atamwambia, mama umepitwa na wakati. Kwa nini? Kwa sababu mama nyumbani ameniambia nimependeza. Who are you by the way kuniambia sijapendeza? Kama hujamtengeneza nyumbani, kanisani haji kutengenezwa. Hapa tunafanya mentorship. Tunawasaidia vile mnavyovitengeneza nyumbani. Tuna idadi ya watu ambao hawabadiliki miaka kwa miaka, lakini tunafundisha hapa leo, ukirudi nyumbani wewe unamfundisha vitu vya tofauti. Na sisi vijana tuko makini, waoaji tuko makini, hatuangaliagi mtu wa ovyo hata siku moja. Atuonyeshe tu mguu wake, lakini mguu hauchemshi sufuriani tukala. No. Hatutaki mguu, tunataka smartness ya akili. Pigia Yesu makofi. Kigezo namba moja, mwanaume anapokwenda kuoa anaangalia mama atakayekuwa mlezi bora wa watoto wake, mama mwenye akili, sio mwenye miguu mizuri. Hiyo miguu hata hailipi ada za watoto, haileti hata chakula. Cha zaidi tu ikitoka ikitembea ikirudi imevimba, tunaanza kuikanda. No, hatutafuti mguu mzuri, hatutafuti sura nzuri. Na ndio maana leo ukienda kwenye harusi, angalia mabibi harusi wanaoolewa, wana sura zao special, lakini wale wa kwako huko nyumbani unapiga nao picha mpaka leo selfie, na hata mkitoka ibadani mnaenda kupiga selfie. Nenda kwenye harusi, usikalili tu kula kuku, angalia bibi harusi, angalia na madada wanavyoenda kutoa zawadi, utagundua aliyeolewa ni house girl, sio dada wa nyumbani. Pigie Yesu makofi. Kwa nini? Kwa sababu huyo dada unayemtumikisha anaamka saa 10, anaamka saa 10, analala saa 5, ndio wife material ambayo wanaume wanamhitaji. Yule wa kwako wa kugeuza wigi na kubadilisha, endelea mama, na ubarikiwe sana pale ulipo. Lakini sisi mwache tu atuvalie nguo za ajabu, akija tunampita kama gari bovu, tunatafuta waliovaa magauni marefu kama mama zao wa TTCL hawa. Kila mtu mavazi yanamtambulisha mtu, kwa akivaa vibaya ana attract watu wa aina yake. Wewe uonagi vituko anavyokuletea nyumbani?
Mchumba wako yuko wapi anayekuletea? Unamwambia, hey, mwanangu nilikuzaa mimi au? Nimalize kwa kusema hivi. Kanisani tuna vijana wa aina tatu. Vijana wa kwanza ni vijana wa kiume ambao hawajaandaliwa na familia zao. Hawa ni wavivu ambao wanaamini kuimba kanisani ndio kubarikiwa. Ni wavivu kiwango cha flyover. Asubuhi mpaka jioni amekaa, anategemea muujiza. Hasa hawa huwa hawaoi kanisani, miaka kwa miaka utawakuta kanisani. Wako wa aina ya pili, wako vizuri kiroho, wananena kwa lugha, lakini ukimuuliza plani ya maisha hana hata moja. Huyu naye ni changamoto, hawezi kuoa. Kundi la tatu, wako vijana ambao wako very smart kiroho, lakini kimwili wako very smart, wana mipango, wanang'ang'aniwa na mabinti mpaka na wenyewe hawajui wamchague yupi. Hawa nao changamoto kuoa. Waulizeni mabinti zenu aina ya vijana wanaokutana nao. Binti, kijana ambaye anampenda Mungu na ambaye anajishughulisha kufanya kazi, sio mwajiriwa. Sizungumzi habari ya kuajiriwa, anayejishughulisha kufanya kazi yoyote, huyo ni husband material, chukua hiyo. Kijana unayetaka kuoa, sinakupa lecture. Tafuta binti ambaye anamjua Mungu, mwenye hofu ya Mungu, alafu mchapakazi, mwenye akili, atakulelea watoto wako. Kwa nini tunasema haya? Kwa sababu kanisa lisipokuwa makini, kesho na kesho kutwa haya majengo ya vitega uchumi mnayotutengenezea wazazi wetu hayatatusaidia chochote. Mtakuta yamepigwa mnada yote. Sasa kama vijana ni wavivu, wanawaza tu kuimba kwaya, akitoka hapo kwenye kwaya aende akazulule, si atakuja kuuza skrini yetu hapo nje. Atauza, anasema hii mpya mpya imekuja juzi hapo, wanakaa kundi la watu watatu, waimbaji watatu wanne, wanasema tuipige bei. Inanadishwa kama mlivyoona vinavyonadishwa vingine hapo. Wanunuzi wanakuja. Ndicho kilichotokea kwenye kanisa la Ulaya. Hakufundisha vijana. Waulizeni hao wametoka Ulaya kama kwenye makanisa kuna vijana. Vijana wako busy, wanatafutana na dunia. Wazee ndo wako kanisani wanalilia vijana wao waende kanisani. Simama kwa miguu yako nisikuchoshe. Nataka tufanye maombi, nifanye maombi kwa dakika chache. Maombolezo 4:10 anasema, mikono ya wanawake wenye huruma imewatokosa watoto wao wenyewe, walikuwa ndio chakula chao katika uharibifu wa binti ya watu wangu. Mikono ya wanawake wenye huruma imewakatakata vipande watoto, imechemsha sufuria, ikaongeza gesi, ikaweka mle ndani, imewachemsha ili kunywa supu. Mikono ya wanawake wenye huruma wametumia kigezo cha huruma kuharibu maisha ya watoto wao. Nyosha mikono yako juu namna hii. Rudia sala hii pamoja nami. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako. Hakika nimejua